Msuva Edo ndio wale wachezaji ambao anaweza akawa hana timu, ukimwita kwenye national team anafunga.
Yeah. Anafunga
Anaweza akawa ameenda kucheza timu ya chini au nchi ya chini, ukimwita kwenye national team anafunga. Wako wachezaji makocha huwa wakiwa sport, hata awe bench, linapokuja swala la national team anaitwa na anakuja kudeliver. Ndio the most consistent national team scorer wa kizazi hiki.
kabisa.
Yaani kwenye kizazi hiki hatujawahi kuwa na mchezaji ambaye ana consistency ya kuifungia magoli Taifa Stars kama Simon Msuva. Kuna time hapa wakati anacheza Morocco, nchini Morocco, alikuwa na shida na klabu yake.
Yeah.
Vikawa vitu vingi akaa nje kwa muda mrefu sana. Simon muite mahali popote. Yaani kwenye hii timu yetu tulionayo hii. Hii timu ukiambiwa kama unataka kubashiri possibility ya mechi inayofuata nani atafunga goli, utamweka Simon Msuva.
Utamweka Simon.
Huyu kwa hapa kwetu Simon Msuva ndio alizaliwa kwa ajili ya Taifa Stars. Bila kujali anacheza nchi gani. Na anaweza katoka hata kwenye klabu yake yuko unga. Sio kwamba siku zote anakuja Simon akiwa yuko juu.
Ah, ah.
Anakuja yuko chini. Lakini huyu mtu ukimweka ukamvalisha jezi ya Taifa Stars, ndiye mtu ambaye anakupa uhakika zaidi wa kufunga magoli kwenye kizazi hiki kuliko mchezaji mwingine yoyote.